Hapa na ndugu wananchi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha salama katika mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe, karibu sana. Hii ndio Songwe. Songwe tuna wilaya 4, halmashauri 5, tarafa 12, kata 94, vijiji 307, mitaa 71 na vitongoji 1489 na idadi ya watu tunakaribiwa milioni 1,278,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Songwe uko shwari, mipaka iko vizuri wa Malawi na wa Zambia, na wananchi wake wanaendelea kuchapa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hawa kama tulivyopokea maelekezo yako uliposema unataka kuongea na wananchi, na wamejitokeza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe. Lakini nikwambie kidogo tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kusukuma maendeleo katika mkoa wetu wa Songwe. Katika suala la mapato, TRA tumeweza kukusanya zaidi ya asilimia 117 na kuwa mkoa wa pili kitaifa kwa ukusanyaji wa mapato hapa nchini. Lakini katika mapato ya ndani tumekusanya zaidi ya asilimia 115 na halmashauri ya Tunduma, halmashauri ya mji imepandisha mapato yake kutoka shilingi bilioni 5.6 mpaka bilioni 8.5. Hongera sana. Na kwa mapato hayo tumeweza kujenga vituo vitatu vya afya katika mkoa wa Songwe kwa kutumia mapato ya ndani na miradi mingine. Tunakushukuru wewe kwa uongozi wako na maelekezo yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo uliyotupa siku zote hasa jana yamesaidia sana kuleta amani na utulivu, hasa changamoto ndogo tuliyokuwa nayo ya madereva. Kwa ajili ya uhakikisho wako wamefarijika, na hasa kuhakikishia usalama na amani, na hasa lile ulilosema kuendelea kusimamia maslahi yao ndani ya serikali. Madereva wanakushukuru na wananchi sisi tunakushukuru, na kama ulivyoshuhudia madereva wote wameitikia wito wako na wamesharudi barabarani na kazi inaendelea. Karibu sana uongee na wananchi hawa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Napita barabarani kuona mwenendo wa biashara ya usafirishaji unavyoenda, na ziara imenifikisha hapa Tunduma, basi siwezi kugeuza tu hapa na kurudi. Na nyinyi ni Watanzania, mnahitaji kupata salamu zenu kutoka kwa viongozi, lakini pia kuambiwa lolote lile ambalo lipo, basi naona ni jukumu langu kusimama hapa, na mimi nimekuja na salamu nzito kutoka kwenu, kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nilipokuwa nazungumza naye asubuhi Dodoma, kabla sijaenda Dar es Salaam kikazi, na tukizungumza juu ya yaliyojitokeza juzi na huko nyuma, akaniambia ni muhimu kajiridhisha. Na mimi nimekuja Tunduma, lakini nikipita barabara yote kutoka Mbeya mpaka huku, kwa umuhimu wake wa uchumi kwenye nchi hii, nimeona niwasalimie. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, tulionana jana, na yeye pia amenituma kuleta salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwake. Tunduma iwe na amani, magari yaende yarudi, dereva mwenye matatizo, kuna mkuu wa wilaya, tuna mkuu wa mkoa hapo alipoajiriwa, na hizi ajira zinatofautiana. Tuna dereva GSM, tuna dereva wa Azania, tuna dereva wa Masama sijui, tuna dereva wa yaani madereva wako wengi na kila mmoja wana mikataba yao imetofautiana mno. Ndio kwa sababu tukasema muunde chama ili mpate mwamvuli wa kuzungumza hayo na tupate nafasi ya kumuita huyo. Hata jana nimesema kama kuna dereva waliweka mikataba na mwajiri wake hatekelezi, tuambie kupitia chama chako tumuite dereva huyo. Mtu mmoja akatoka jioni na klipu yake. Sasa hii mambo kutuita huku, unatuita huku, unatuita huku, itakuwaje? Na waziri mkuu bwana, mimi nataka kuambia kwanza, tunakufuatilia wewe ni nani uliosema hayo. Tunakufuatilia. Afisa kukupata ni rahisi mno.
Tunaingia tu kwenye boksi letu la mtandao linakuonyesha wewe mpaka ulipo. Hata kama utakuwa ulizungumza masaa yaliyopita ukizima, ukiwa umezima hivyo tunakujua ulipo. Mpaka hata kwenye nyumba tunajua amelala chumba kilichoko upande huu. Wala usijisumbue eti ukarusha clip ukazima simu eti hawanijui. Atakuwa kujua aliyoko jirani. Sisi tunakujua popote ulipo, tupo. Ni muhimu sana. Mimi nimezungumza katika hali ya kawaida, lakini washukuru madereva, mmetulia. Lakini wahimize kama kuna jambo anzilisheni, pelekeni kwa chama chenu, alafu tuambie mwajiri gani tuwaite. Lakini waajiri nao wana haki zao, wana mipaka yao. Sio kila kitu unachokitaka wewe lazima atekeleze mwajiri. Kila kampuni ina mapato yake, na wewe utakuwa unapata picha kwamba mimi nikibeba mzigo hapa kwenda Songwe pale Mbozi mjini, lori ile amekodi kwa shilingi 40,000, mzigo wa shilingi 200,000, wewe unadai 500,000. Sasa zitoa wapi? Nataka kumtia hasara tu mwajiri wako. Kwa hiyo ndio tunasema tukae chini, tuzungumze, tuangalie hilo pato lako likoje, huyu unampa ngapi na mambo yakoje, vitu vya namna hii. Nataka kuambia serikali ni mzuri. Kwa madereva, endeleeni na hilo, nawapongeza sana. Na kwa hali hii lazima nimsemee Mheshimiwa Rais kwamba nimemwona namna alivyokuwa analizungumza jambo hili, na mimi naamini atakuwa anawashukuru na kuwapongeza sana kwa utulivu wenu. Tuache magari yetu ya ndani ya nchi yapeleke mizigo, yatuletee fedha. Tuache magari ya nje ya nchi yaingie Tanzania yalipe kodi, na huku kote huku kote huku gari hilo litahudumiwa na watu zaidi ya 1000. Ikitoka Tunduma hapa itasimama hapo, itajaza mafuta, breki haikamati vizuri, atanunua brake fluid kwako, uongo. Atakwenda Mlowo, jua saa 12 ishafika, lori haliwezi kwenda, taa halina, lazima atalala guest house, hujapata hela. Hajafika Dar huyo, mimi nazungumzia Mlowo tu, hajafika Mbeya, hajafika Njombe, hajavuka milima Kitonga, atatuachia mihela humu mpaka Dar es Salaam. Jamani, hatujatajirika tu, ndio tunachokitaka sisi. Waacheni wa Zambia walete malori yao, na takwimu za idadi ya malori sasa zimeongezeka sana, kuanzia 48,000 kwa mwaka sasa kwenda mpaka 65,000 kwa mwaka. Kwa mwaka jana tulipolinganisha na miaka iliyopita, malori yameongezeka sana, na kwa siku hapo malori yanayopita zaidi ya 900 kwa sasa kutoka 700. Haya yote yanaacha, hata kama itakuwa ni shilingi 5,000 5,000, ni chochote kitu kinasaidia kwenye uchumi wetu. Ndugu zangu wana Tunduma, ndugu zangu wa Tanzania, popote mlipo, mjue kwamba biashara hii ni kubwa mno Tanzania. Sasa mimi nimalize kwa sababu najua kuna malori yamesimama huku na huku, nataka kuanza safari, naendelea na safari. Niwashukuru sana wana Tunduma ambao leo mnafanya biashara zenu. Fanyeni biashara zenu kwa kufuata sheria. Najua kuna biashara zisizokuwa halali zinavuka na kuingia, mnajiharibia, mnatupunguzia mapato. Sisi tumejenga hiki kituo kwa mabilioni, kila kitu kipite pale. Usiruhusu kuingia huku, tuna vipenyo vingi sana huku. Nani mlinzi? Taifa hili litalindwa na wewe Mtanzania. Usio kategemea polisi. Polisi wako si 80, hawezi kuziba mambo yote hapa. Watakwenda na mambo muhimu tu, kukulinda usalama wenu na mali zenu. Lakini vipitopito hivi ni ulinzi ambao sisi wenyewe tunataka tufanye. Lazima tuwalinde majirani zetu. Jilinde mwenyewe, jirani yako, hiyo inazunguka inakuwa pana mpaka nchi nzima. Tunatarajia sasa Tunduma itaenda vizuri kibiashara, na hasa biashara malori. Tunatarajia kusikia imesimama, mabasi yaendelee, magari madogo yafanye kazi zao, taksi zifanye kazi yao, bajaji zifanye kazi yake, boda boda zifanye kazi yake, kila mmoja afanye shughuli yake vizuri tu, na wengine waanzishe biashara kulingana na mahitaji. Jengeni hoteli hapa nyota 5 hapa, ili watu wakija hapa walale hapa, waenjoy, waone Tunduma, anakwenda Zambia kidogo anarudi. Hiyo lazima tuenjoy. Mimi nilikuwa na Tamani kuyasema haya kwenu. Maendeleo mengine mazuri yote ameeleza Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wenu. Mafanikio yenu yaliyoletwa na serikali kwenye eneo hili, serikali ya Chama cha Mapinduzi, mmesikia. Na bado leo Tunduma mnasema mnajenga gorofa gorofa, yalikuwepo hayo? Hayakuwepo.